Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika jambo jingine ambalo kwamba linasababisha balaya na kuwa tuna haja katika zama zetu hizi kumfuata na kumuiga Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, talawuthul qiyam, kuchafuka mazingira, kuchafuka miondoko, kuchafuka mila, kuchafuka dasturi, kuchafuka tamaduni ambao kwamba yataniquha nnasu, utakuta imechafuka kwa ajili gani? Watu tumepiga makamama, watu tumekimbilia, watu tumeshikamana na bilqiyami algharbia almadia, miondoko, maadili, culture, tamaduni za kiumagharibi. Tumeacha miondoko na tamaduni na mila ambazo zatakikana nazo za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili utaona limepatikana kwa kuwa saitaratul gharbia, kumiliki, kutawala magharibi katika ulimwengu wa Kiislamu kuanzia wakati walipoanza kutawala. Hawakututawala ila wametutawala kiakili na kitabia. Wametuharibia tabia zetu, wametuharibia miondoko yetu, wametuharibia mila zetu, wametuharibia tamaduni zetu, na kuwa imbihar kathiru min abnai lislam, wengi katika vijana wa Kiislamu mumbahirina, yani wamepata mshtuko, wamepata kuvutiwa, wamepata kuona ni kitu kina thamani, ni kitu kizuri, ni kitu akihitaji, ni kitu hafai kukikosa, kwamba ni lazima tuwaige magharibi. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatwambia, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, tutafuata miendo wale waliokuwa kabla ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Itafika zamani lazima tufuate shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shubiri kwa shubiri, yani exactly copy paste. Hatta law dakhalu hujra dhabbi, hata lau wakaingia kwenye shimo la burukenge, shimo la yuru, latabatumuhu, mutawafuata. Na hapa kamtaja hayawani kama huyu kwa sababu ni hayawani hana shimo lenye tundu moja, lazima anachimbua upande wa pili. Wewe ukimsubiri huko hatoki, atakwenda kule. Ina maana hana mpangilio mmoja. Burukenge hana mpangilio mmoja, akiingia hapa na kwingine anaweza kutokea. Qulna alyahudu wan nasara, Mtume swalla sallam, unakusudia kwamba sisi tutawafuata Mayahudi baada sisi tumekuamini wewe? Qala bala faman, ikiwa si Mayahudi na Manasara nani ni hao mtakao kuwafuata? Wakad sadaqa Rasulullah. Leo hebu tuangalie majumbani mwetu, tuangalie mavazi yetu, tuangalie kula kwetu, tuangalie uzungumzaji wetu, tuangalie sherehe zetu, hazifanani na sherehe za wasokuwa Waislamu. Tumeona hatukipendezi ila kiloletwa na wasokuwa Waislamu. Tumeona hakuna cha maana ila kiloletwa na wasokuwa Waislamu. Bal mtu akionekana yafanya jambo Kiislamu anaonekana huyu ni ghairu mutamadinin, huyu bado hajaendelea, huyu bado yuko kinyume, bado anaishi maisha ya zamani, huyu bado hajaishi maisha yanayotakiwa. Tutaona namna gani Waislamu, vijana wa Kiislamu, wa bimadaniyatihim allati nashaat fil asr alhadith, na haswa miji ambao kwamba wameinukia Waislamu katika hizi zama mpya hizi new generation, ambao kwa lugha nyingine wanaitwa Gen Z, fi inqilabin sarikhin, wana mabadiliko. Inqilab ni thaura, ni kuleta mabadiliko, ni kuleta uvamizi au kuleta mageuzi ala alqiyam ad-diniya, qiyam za kidini, maumbile yani mila na tamaduni za kidini. Tumeona tamaduni za kidini hazitufai, Tumeona tamaduni za kimagharibi, wa magharibi wanavyofanya siasa, tumeona haifai ila siasa yao. Culture hazifai ila culture zao, nyimbo hazifai ila nyimbo zao, mazungumzo haifai ila mazungumzo yao, mavazi hatufai ila tuvae wanavovaa wao. Wakitembea uchi, wasichana wetu wanaona kutembea uchi ndo kuendelea. Wavulana wakiona wa magharibi wanasuka nyele, wanaona na wao pia hawafai kuishi ila akiwa wavulana wanasuka nyele, wanavaa vidani, wanavaa vipuli. Imefika hadi mpaka umekuwa hujui. Mume akitaka kutoka muuliza mkewe, hichi kipuli, huu mkufu ni wako au ni wangu? Kadhalika nadhariyati ambazo kwamba na afkari ambazo kwamba zapigana na imani, zapingana na imani. Unakuta mtoto wa Kiislamu anakwambia bwana, lakini bwana Uislamu bwana umetubana, Uislamu umembana mwanamke, Uislamu umemnyanyasa mwanamke. Hizi zote kwa nini? Ni fikra za kimagharibi. Angalia cha ajabu, ukisoma Qur'ani unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaja fitna yoyote ya wanawake utakuta nyuma yake au baada yake kunatajwa munafikina. Kwa sababu gani? Wanafiki hawaoni, hawana kitu wanaweza kukipata kukitia kombo katika Uislamu ila kupitia mwanamke. Na leo ndio sehemu pekee iliyobakia mwanamke kuwekwa kando na Uislamu, asiwe na mila ya Kiislamu, asiwe na tamaduni ya Kiislamu, asiwe na fikra ya Kiislamu, asiwe na roho ya Kiislamu, asiwe na dhauki ya Kiislamu, ambao utakuta ni karari nyingine za kimagharibi za kiuhayawani, kwamba mtu anaweza kukaa na wazazi wake na binti zake na ukti zake uchi wa wanyama. Nini? Kwa sababu umagharibi unafanya, umagharibi umekubali, akawa anatupilia mbali, anaachilia mbali nafha ilahia, vile vipawa aliopewa vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu alimleta katika hii ardhi kusudi ili inni ja'iluka linnasi imama. Mwenyezi Mungu amemjalia awe kiongozi binadamu kwa binadamu wenzake na kwa hayawani. Leo wamekuwa afadhali hayawani wana uongozi mzuri kuliko sisi binadamu. Kwa hiyo kuacha maadili na mila na dasturi za dini ambayo wamekuja nazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo zimepelekea tukawa tuna miondoko hayakubaliani na dini yetu, hayakubaliani na maumbile ya Kiislamu. Ndugu yangu, angalia wewe maondoko yako, mila yako, dasturi yako, na wewe na familia yako na waliokuzunguka wewe, munaishi, kiongozi wenu ni nani? Ni kweli, je, nyumba yako yaridhia kuja kutembelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yafurahikiwa maisha unayoishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sisi kiongozi wetu bora ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vipi atakuwa ni kiongozi bora na wewe hutaki kumjua, hutaki kumsoma, hutaki kumwelewa, hutaki kumsikia? Insha Allah Taala usikosekane katika kipindi ambacho kama hichi ambacho chaendelea kuelezea namna gani utaweza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia yake, maisha yake, umri wake, muamala wake. Insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.